Mustafa Mandala vipi?
Niambie mwanangu.
Nimeona unawaka kweli kweli licha mmeshinda.
Tumewaka, tumefurahi wana Simba kushinda game ya leo.
Naam.
Ila mimi nawasihi tu Coast wabadilishe jezi, waache kujificha kwenye kichaka cha jezi nyekundu kwamba eti wao wana undugu na Simba.
Naam.
Wanafiki. Coast wana undugu na Yanga sio Simba. Na wapa masaa 72 Coast wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani na njano. Hatutaki kuvaa jezi nyekundu kwa sababu wanajipendekeza waonekane kwamba ndugu zetu, kumbe sio ndugu zetu. Wanafiki wakubwa. Ndugu zao Yanga ambao wamewacha juzi goli 4, sio sisi. Wao kuja kucheza na sisi wanang'ata meno hapa. Alafu wajificha sisi ndugu zetu. Hawana ndugu na sisi, wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani.
Bwana Ibrahim Doumbia vipi?
Mimi Doumbia sitaki kumweleza vibaya. Kuna kitu nyie mkielewi, labda leo nikuchanganyulieni waandishi na wachambuzi pia. Yaani nawapa elimu nyinyi na wachambuzi. Doumbia sio mchezaji mbaya. Doumbia katoka ligi aliyotoka akafunga magoli mengi. Kinacho mkosti Doumbia alipotoka ligi yake na ligi yetu sisi ni vitu viwili tofauti. Ligi yetu sisi yani imekuwa ngumu tofauti na ligi nyingine. Nakupa mfano. Msimu uliopita Yanga alileta wachezaji ambao wamefanya vizuri ligi nyingine, wakaja hapa akafeli. Kuna mchezaji alifeli Simba, akaenda ligi nyingine akafaulu, Chemalon Fondo. Tofauti yako unajua ni nini? Kwamba Simba au ligi yetu ya Tanzania imekuwa bora, na ndio maana wachezaji wanaofeli hapa kwenda ligi nyingine wanafaulu, wanaofaulu wakija hapa wanafanya nini? Wanafeli. Kwa hiyo Doumbia mimi simlaumu yeye kutokana na ugumu wa ligi yetu. Cha kumshauri nani? Kocha wetu. Namshauri kitu rahisi sana kwamba Doumbia sio mchezaji wa kuja kucheza kwenye mechi ambayo timu ina pressure. Doumbia atakuwa aingie kipindi timu ishafanya nini? Ishafunga magoli ili kumpunguzia pressure, kutengeneza confidence ya kuingia kwenye nini? Kwenye mfumo.
Kuna watu wanamkataa lakini mpaka sasa.
Au mtu huwezi kumlaumu kumkataa Doumbia. Shabiki anatamani mchezaji afunge. Kipindi Doumbia anakuja kuna shabiki ambaye alimkataa. Wote walimshangilia. Mpaka watu wanamkataa, mkatai kwa bahati mbaya. Mpira ni mchezo wa nini? Wa wazi, sio mchezo wa chumbani. Kama mtu anamkataa Doumbia hutakiwi kumlaumu kulingana na kiwango ambacho anafanya nini? Anakionyesha. Kila mtu ana uwezo wake kuelewa nini mpira. Huwezi kumlazimisha mtu aelewe mpira kama unavyotaka wewe. Tumeelewana vizuri eh?
Kwa hiyo wanaomkataa wanakosea.
Nimekwambia hauwezi kumlaumu mtu kumkataa Doumbia kwa sababu mpira ni mchezo wa nini? Wa wazi. Shabiki anatamani amuone mchezaji kwa anafanya nini? Ana perform. Kila mtu ana uelewa wake. Kipindi Doumbia anakuja hakuna shabiki aliyomkataa, tulimshangilia wote. Ukiona mpaka watu wanamshangaa kutokana na nini? Na kiwango chake. Na ndio maana sisi tunaojua mpira tunashauri kwamba Doumbia aingie kipindi timu ikiwa imefanya nini? Imepata matokeo, ili kumtolea pressure, ili maji ajitengeneze aingie kwenye nini? Kwenye mfumo.
Ismail Mgunda, dakika chache ambazo amecheza vipi?
Unamuona kabisa movement zake uwanjani, unamuona ni striker mwenye hatari kubwa. Unaona kabisa ana uwezo wa kufunga goli, akipata nafasi mbili tatu anapata goli. Ni mchezaji hatari. Natamani nimuone akiwa anacheza kipindi kirefu, muda mrefu sana uwanjani. Yeah.
Neno lako kwa viongozi sasa, Ismail Doumbia. Amini Ismail Mgunda.
Mgunda natamani kocha ampe muda mrefu ili tumuone ile ability yake uwanjani, tuone kiwango chake cha uwezo kucheza uwanjani. Inawezekana akaja kutupa kitu tofauti tofauti na watu wengine. Yeah.
Mgunda ni bora zaidi ya Doumbia kwa wanapomuona.
Ndio maana nimekwambia kama unaangalia vizuri mpira, performance ya Mgunda na Doumbia. Doumbia tumemwona leo kaingia, tumeona touch yake. Mimi naamini mchezaji mzuri unamwona kwenye first touch.
First touch.
Touch yake ya kwanza ni nzuri. Yeah.
Mali ile.
Unaona kabisa anakuja kutupeleka mbele, Simba anakuchukua ubingwa, mbele kuna Mgunda.
Bwana man of the match, Chilambo.
Mtu hatari Chilambo, bingwa.
Mtu bingwa kabisa.
Mtu bingwa kabisa. Hawezi kumpinga. Ni mchezaji mwenye ile quality, ana ile footwork nzuri, ana ability, ana uwezo, ana gravity nzuri kitaalamu. Leo anatumia kidogo utaalamu, utanisamehe.
Nini gra?
Gravity elimu hapo sasa. Ushakimbia wewe shule wewe huna kitu. Hapo elimu.
Mabasi ya njano hayo.
Hapo basi ya njano hamna kitu kichwani.
Chuma kweli kweli bwana.
Yule mtu mzuri, umeona movement zake, ana ile passion. Kuna kitu kitaalamu sisi tunasoma science, kuna kitu kinaitwa force. Kuna kitu kinaitwa gravity force, friction force. Huyu anatumia friction force kwenye kukimbia kutafuta mpira. Elimu. Football is a science and mathematical table. Hiyo elimu mdogo wangu.
Azam atakuwa anajuta pengine. Azam atakuwa anajuta.
Watamuona kwenye video hivi hivi anapita anaenda anaenda. Wao wanafikira kumfukuza Ibenge huku Chilambo anawika. Watamuona kwenye video tu cha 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 kama Mediani macho kwenye video anamuona mguu nani Chilambo. Macho kwenye video Chilambo. Kazi wanao msimu huu.
Kazi wana bwana Simba amenyua penalti kweli?
Mimi kipindi naisema hii video yenu supporter. Mnamwona Mandala kichaa. Na mimi kila siku naongea hili neno. Ninachokiongea leo baadaye mtakiona tafsiri yake ni nini. Mimi nilishawahi kusemaga Chama arudi nikaonekana kichaa. Hasa kila mtu anamuimba nani? Chama. Hii video supporter mimi ndio wa kwanza kuisema, hii imeletwa kwa ajili ya kuisakama Simba. Nadhani mnaiona. Kwa sababu nakupeni fact ya msingi. Nyinyi waandishi na wachambuzi wakubwa angalieni.
Tipu kipindi mechi za Simba kichezwa, mechi gani timu ambaye yani refari anapiga tipu nyingi kwenda kwenye VAR au kwenye video supporter? Mechi gani? Angalia mechi za, nisikilize, mechi za Simba zote ndio inaongoza kwenda kwenye nini, video supporter. Tukio hapa tumeliona na kadi nyekundu kule, kaenda ule karudi kakimbia, hamna kitu chochote. Lakini kwa Simba ile kadi nyekundu ingekuwepo nini, kadi. Umeelewa vizuri? Tumeona mechi ya Yanga juzi kama video supporter ipo uwanjani, kama imezimwa vile. Sio kama matukio hamna kutatanisha, yapo. Tuliona, nisikilize, mechi ya Yanga na Coast kuna mchezaji kachezwa rafu kubwa. Max kamchezea mchezaji rafu, ilikuwa kadi nyekundu. Mimi nimeiona imerudiwa, lakini imefunikwa. Tunapozungumza video supporter inaweza kama Simba mtuelewe.
Unafikiri tatizo lipo kwa wao waamuzi ama timu pinzani kuto kushinikiza
Maelekezo. Mimi nilishasema Kosi wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani, waache kujificha kwenye kichaka jezi nyekundu. Hawafai kuvaa jezi nyekundu. Tunaonekana ndugu zetu kumbe waongo, wanaenda kwa maelekezo. Hawa Coast, narudia, umeona kesi? Na juzi mimi nilisema Coast kipindi mnacheza na Yanga hamkuonyesha hata dalili ya kumfuata mwamuzi kwenda kwenye VAR. Lakini mechi na Simba tutayaona, leo tumeona leo. Maelekezo. Watu wanatumia VAR kupata ubingwa kupitia VAR. Tusipokuwa makini, wana Simba tusipotolea macho mapema video supporter itakuja kutuumiza.
kwamba wanajitutumua wakicheza na Simba?
Ah, Simba tena si Simba.
Simba timu kubwa.
Sisi Simba ikicheza nao ndio wanakuja kujitutumua kila tukio, sio tukio mtu kashika shati.
Ndio wanajitutumua.
Haya kwenye video supporter. Mtu kashika shati kwenye video supporter, tutachoka.
Si mlikuwa mnasema ndugu zenu, unasema tawi lenu
Nani sisi wa ndugu zetu, ndugu zetu gani? Ndugu zao Yanga sio sisi, hawana ndugu na sisi.
osha mia
Mbona mshauri Mohamed Dewji tajiri wa Simba Sports Club. Kama tumwadhamini Mokola akatoa udhamini. Hawana ndugu na sisi wale.
kwamba wanawahamia.
Hatuwataki. Waondoke, hatuna ndugu nao, jezi wabadilishe, hataki ndugu nao, kama Mo kadhamini abadilishe, wakadhamini na watu wengine hatutaki.
Mimi nimechelewa kidogo. Vipi Doumbia ndugu yangu?
Kwa nini wana ndugu gani na sisi? Na
Vipi kuhusiana na mshambuliaji Doumbia? Leo ilikuwa matumaini makubwa sana kwa wanasimba.
kwa ajili ya kuja kuiangamiza Simba Sports. Ila kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Allah, Simba tunakusanya alama tatu kila mechi. Sasa hivi tuna pointi 12. Kila mechi tunakusanya alama tatu yao.
Kila mechi?
Tunakusanya alama tatu. Hakuna timu ya kuizuia Simba. Wote utamchelewesha tu kukufunga, lakini utafungwa. Utafungwa na Simba na Simba nakusanya. Sasa hivi tuna alama zetu 12 kibindoni. Tupo juu, wacheze, washinde, ndio amshushe Simba juu. Na mimi kutoka hapa wana Simba natangazia wote. Kutoka hapa kwenda kuomba dua. Timu yoyote inaombea mabaya Simba toke kileleni ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu.
Timu yoyote?
Yaani tukitoka hapa kila mwana Simba tukafunge, tusali. Timu yoyote inatuombea sisi kutushusha juu ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe, ilaaniwe.
Wao wana ubora lakini.
Mimi simuongelei mtu.
Wao wana ubora.
Sisi tupo kileleni. Kwa kama anatuombea sisi tushuke, ulaaniwe, ushindwe katika jina la Yesu.
Ukimuona Simba Sports Club anaongoza ligi, basi ujue Young Africans haja.
Shindwa pepo. Acheze hadi ashinde sasa, si hadi ashinde. Si hadi ashinde.
Kwani una mashaka na Young Africans?
Ah, si hadi ashinde.
Wewe una mashaka na Yanga?
Sasa wewe unaona mechi ambazo anacheza Yanga, wewe unaangalia mpira, wewe si unaangalia mpira. Nisikilize, mpira unaangalia uangalie.
Hujanijibu swali. Wewe una mashaka na Young Africans?
Hey, listen to me, listen to me. Nisikilize kwa makini. Wewe mpira unaangalia hujaangalia?
Sawa.
Mechi hapa sisi zimefungwa zile video supporter. Nitajie mechi gani kichezwa tripu nyingi zinakuwa kwenda kwenye video supporter kama sio mechi za Simba. Mechi za Yanga juzi tumeangalia, hamna hata tukio moja mtu anaenda kwenye video supporter. Wewe uliona? Wewe uliona?
Si clear?
No, clear nini? Forward, clear forward. Forward. Kwa hiyo kwa Simba ndo VAR ipo. Kwa Yanga VAR imezima. Si ndio?
Eh?
Kwa Simba VAR ipo.
Kwa matukio wenyewe mnataka kwenda kuangalia.
Matukio mangapi tumeyaona mechi na Kosi, kuna mchezaji kachezewa lafu na Maxi. Ni kadi nyekundu kabisa live, lakini hukuona. Sisi tumekabaka kaenda kamlalia mtu mpaka kavunjika mguu. Kavunjika mtu mguu. Mtu kavunjika mguu. Baka. Ah, kavunjika mguu lakini hajaenda. Mimi nimeona lakini hajaenda kwenye VAR.
Mtu kavunjika mguu.
Kavunjika mtu mguu, sema kosa ameamua kunyamaza, lakini mtu hajaenda kwenye VAR. Lakini sisi Simba tunakamiwa. Sisi tunamwachia Mungu. Sisi tunacheza mechi, tunachukua alama zetu tatu kila mechi. Basi kuishi naye. Nashukuru.
Uhakika.